Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wa mwanadada Hamisa Mobetto huwa wanavipenda lakini pia wanafurahi kuona kwamba Hamisa Mobetto anavifanya ni baada tu ya Hamisa Mobetto kuonesha upendo wake wa dhati kwa mzazi mwenzake na mume wake kipenzi Aziz Ki ambaye ni mwanadada Vanessa aliyezaa naye mtoto mmoja. Ukiangalia Hamisa Mobetto mara nyingi sana anakuwa na ukaribu na huyu dada, lakini pia mara nyingi sana anaonyesha upendo wake wa dhati kwa Vanessa pamoja na mtoto. Lakini pia ukiangalia kuna moja ya interview ambayo Vanessa aliwahi kuzungumza na kudai kwamba Hamisa Mobetto ni dada wa tofauti sana, na anakuambia mara nyingi sana akihitaji fedha za matumizi huwa anawasiliana na Hamisa Mobetto, hawasiliani na mzazi mwenzake ambaye ni Aziz Ki. Mara nyingi sana Aziz Ki hata akimkumbuka mtoto basi anamwambia Hamisa, hakikisha basi unawasiliana na Vanessa na hakikisha basi unanitumia picha, mwambie Vanessa akutumie picha, mambo kama hayo. Sasa hatujajua labda Hamisa Mobetto ameweka mpaka kati ya mzazi mwenzake na Aziz Ki ambaye ni Vanessa pamoja na mume wake kipenzi ambaye ni Aziz Ki, labda kawekea mipaka kwamba mimi sitaki uwasiliane na mume wangu, mimi naomba uwasiliane na mimi face to face, kwa sababu Vanessa alidai kwamba hata pesa za matumizi mtu ambaye anamtumia ni Hamisa Mobetto. Yani mara nyingi akiwa na shida basi anamwambia Hamisa na Hamisa anafiksi kila kitu. Na Vanessa mara nyingi sana amemsifia Hamisa na kudai kwamba ni dada ambaye ana moyo wa tofauti, ni dada ambaye moyo wake ni moyo mzuri, na mara nyingi sana anamsaidia katika shida zake nyingi, na anakuambia sio shida tu za mtoto. Hamisa Mobetto anamwambia hata ukiwa na shida zako binafsi basi hakikisha unawasiliana na mimi, lakini pia unanipigia simu bila uoga wa aina yoyote, na nitakusaidia kama nina uwezo wa kukusaidia. Unaweza kuona ni upendo mkubwa sana ambao Hamisa Mobetto ameweza kumuonesha mwanadada Vanessa, na Vanessa hawezi kusahau huo wema. Sasa siku ya leo Hamisa Mobetto amefanya jambo la tofauti sana. Ameamua kuagiza zawadi za mtoto, yani amenunua nguo za yule mtoto wa Aziz Ki, amenunua zawadi za kutosha, vigari, vinini, yani zawadi za mtoto ni za kutosha, pamoja na zawadi za mwanadada Vanessa, nguo, nini, mambo ni mengi sana ambayo Hamisa ameweza kumnunulia huyu mwanadada na kumuonesha upendo wake wa dhati na kuendelea kuonesha kwamba wewe dada, mimi nakupenda kwa sababu umemsalia mume wangu. Ni jambo kubwa sana ambalo umelifanya na sio kawaida. Kiukweli tunaweza kusema sio kawaida kwa mwanamama kama hivi Hamisa Mobetto ameolewa na mwanaume wake alafu amthamini yule mwanamke ambaye amezaa na mume wake. Ni jambo la tofauti sana. Mara nyingi sana tumekuwa tukiona wadada mpaka inafikia hatua wanagombana kwamba wewe kwa nini unamsumbua mume wangu, si mmeshaachana, nyie si wazazi tu. Mambo yanatokea ni mengi sana, ugomvi unakuwa mwingi sana, lakini Hamisa Mobetto amekuwa ni dada ambaye anaishi kizungu, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu ukiangalia upendo ambao anamuonyesha Vanessa mpaka kufikia hatua Vanessa anaamua kumsifia kwenye mitandao ya kijamii ni jambo la tofauti. Na leo akaamua kutuma zawadi za mtoto, ametuma vitu vya kuchezea vingi sana, magari, ametuma nguo, ametuma vitu vingi sana, lakini pia ameweza kumtumia na kasimu fulani hivi cha kuchezea game. Ukiangalia mtoto kwa sasa hivi anaendelea kukua, ana mwaka na miezi kadhaa sasa. Tunaweza kusema moja kwa moja Aziz Ki amekuza sana na mwanadada Vanessa. Lakini pia ukiangalia mashabiki waliweza kukomenti wengi sana, wengine wakiwa wanamsifia Hamisa Mobetto, wengine wakiwa wanamwambia Vanessa usije ukasahau huu wema ambao Hamisa Mobetto ameweza kukufanyia siku ya leo, kwa sababu unatakiwa kujua wema ni kitu ambacho mtu anawekeza kwako ili baadaye na yeye atakapokuwa na shida basi uhakikishe unamsaidia, kwa sababu wewe katika shida zako amekusaidia, amekusapoti, amekufanyia vitu vingi, amekuthamini, licha ya kwamba umezaa na mume wake, hajaweka chuki, ameamua kupotezea. Na huku ukiangalia Vanessa alikuwa na Aziz Ki kabla ya Hamisa Mobetto hajakutana na Aziz Ki, hivyo Hamisa Mobetto hana kile kigezo cha kusema labda anakasirika kwa nini Vanessa amezaa na mwanaume wangu. Hapana, yeye alimkuta mwenzake tayari alipita, basi na yeye akasimama katika upande wake akaamua kufunga ndoa, na kwa sasa hivi anatumikia ndoa yake vizuri, na ameamua kuonesha upendo kwa Vanessa na kumfanyia mambo mengi sana.
Sana yule mtoto wa Aziz Ki, lakini pia kuonesha ni kwa namna gani anaweza akawa mama pia wa yule mtoto, kwa sababu upendo ambao Hamisa anamuonesha Vanessa, leo kesho Hamisa Mobetto akamwambia Vanessa labda naomba mtoto aje kutusalimia ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, inakuwa ni rahisi sana kumwamini, kwa sababu unajua tu huyu ni dada wa namna gani, ni mtu mwenye moyo wa namna gani, kwa sababu sio rahisi kwa mama mwingine kumtoa mtoto wake kwa mama wa kambo, lakini kwa Hamisa Mobetto, kwa huu upendo ambao amemuonyesha huyu mtoto wa Vanessa na Azizi, basi ni muhimu sana Vanessa akamwamini Hamisa Mobetto, kwa sababu tu tayari ameshajiaminisha kwake kwa asilimia kubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.